Ni mwanzo na mwisho, hakuna kama yeye. Yeye anayekuwa na sifa kubwa, na kufa na siku ya tatu akafufuka. Tukimpata Yesu tutapata uzima wa milele. Tukimpata Yesu tutapata uzima wa milele, na tutafanyika kuwa wana wa Mungu Baba, na tutafanyika kuwa wana wa Mungu Baba. Yesu ni mwanzo na mwisho, hakuna kama yeye. Yeye anayekuwa na sifa kubwa, na kufa na siku ya tatu akafufuka. Tukimpata Yesu tutapata uzima wa milele. Tukimpata Yesu tutapata uzima wa milele, na tutafanyika kuwa wana wa Mungu Baba, na tutafanyika kuwa wana wa Mungu Baba. Tusifadhaike moyoni mwetu kwa shida tunazopitia, kwa kutangatanga. Tusikate tamaa, maana tumaini la uzima. Tusikate tamaa, maana tumaini la uzima wa milele. Tusifadhaike moyoni mwetu kwa shida tunazopitia, kwa kutangatanga. Tusikate tamaa, maana tumaini la uzima. Tusikate tamaa, maana tumaini la uzima wa milele. Kumfikia Mungu ni kuamini Yesu mwana wa Mungu, baba ya ulimwengu alikuwako. Njia pekee ya kumfikia Mungu ni kuamini Yesu mwana wa Mungu, baba ya ulimwengu alikuwako. Kando ya baba yake mzaliwa wa kwanza wa Mungu, kando ya baba yake mzaliwa wa kwanza wa Mungu, Yesu. Njia pekee ya kumfikia Mungu ni kuamini Yesu mwana wa Mungu, baba ya ulimwengu alikuwako. Njia pekee ya kumfikia Mungu ni kuamini Yesu mwana wa Mungu, baba ya ulimwengu alikuwako. Kando ya baba yake mzaliwa wa kwanza wa Mungu, kando ya baba yake mzaliwa wa kwanza wa Mungu, Yesu. Ni vigumu mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Ni vigumu mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Mwana pekee aliutoa uhai wake ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwana pekee aliutoa uhai wake ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu ni mwanzo na mwisho, hakuna kama yeye. Yeye anayekuwa na sifa kubwa, na kufa na siku ya tatu akafufuka. Tukimpata Yesu tutapata uzima wa milele. Tukimpata Yesu tutapata uzima wa milele, na tutafanyika kuwa wana wa Mungu Baba, na tutafanyika kuwa wana wa Mungu Baba. Yesu anasema, inafaa kumpata kwa kujikana wenyewe,